Nasema kwamba kwenye mahusiano ya mke na mume kutakuwa, yani sasa hivi uaminifu hakuna kabisa. Utakuta mume anachepuka na mke anachepuka. Hii ni kwa nini nayo?
Hiyo inakuwa ni ujinga katika ushindani.
Kimbia marejesho.
Nakimbia marejesho, sioni mzigo, sioni kitu chochote, ofisi hamna cha kuuza. Vyote viko hapo bandarini. Kwamba msifanye hivyo, hata kama mwanaume alikukosea usimlipizie kisasi. Naambia jamani, mimi si mwanasiasa, mimi ni mfanyabiashara.
Huwa unapenda staili gani ya kunyoa? Na hii ulionyoa inaitwaje?
Yani hii ndio nanyoaga upara, lakini mimi sichokezeki.
Uko strong.
Strong, polisi wenyewe wanajua niko strong.
Na bana, kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea mtaa wa Jangwani linapopatikana duka kubwa la vipodozi la Mama Sinyaa Kimambo. Nimekuja kupiga naye story. Nimeona mji kama umepoa. Mama, heshima yako.
Na wewe pia.
Mama, mji umepoa. Sinyaa Kimambo yupo kweli da, watu wanauliza.
Niko dai, lakini nimedata, sio kudata, kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa. Meli to, mzigo wangu una mwezi hapo bandarini, mrundikano wa meli. Sijui ni hujuma, sijui ni nini. Ukiangalia marejesho, jasho linanivuja kila mahali, sukari timu timu.
Pole. Hii mzigo wako umetoka wapi?
Mzigo wangu umetoka China, una mwezi mzima hapo bandarini, meli mrundikano. Mama Samia, tunakufa na marejesho mama. Wanawake ndio wafanyabiashara Kariakoo, tunakopa nini hiyo bandari inachotutendea?
Bana, Mama Sinyaa anatoa malalamiko yake kwamba mzigo wake tangia uingize Tanzania una siku karibu 30 huko bandarini na bado haujatoka. Na mzigo wako una thamani ya kiasi gani?
Usiongee, ni karibia dola 50,000. Nimekopa hapo benki, afisa anapiga simu mpaka nimedata hivi, kesho nakimbia nyumbani.
Unakimbia marejesho?
Nakimbia marejesho, sioni mzigo, sioni kitu chochote, ofisi hamna cha kuuza. Vyote viko hapo bandarini. Kwa nini sikimbie? Maafisa anapiga simu kama vichaa. Nitawajibu nini na hela zao nimechukua Edi? Mimi nakwambia nimedata. Ukisikia kudata ndio huku. Mama angalia. Mama Samia nakuita mama yangu, angalia. Hapo bandarini bado. Pazito kama molasesi, hapajaa peupe kama konyagi hapo bado.
Hapajaa peupe kama
konyagi.
Bana, Mama Sinyaa, mama wa mambo mengi, mama wa TRA wenyewe wanamuita Kariakoo.
Na hapo TANESCO. Hali ngumu TANESCO, kukata umeme, joto bandarini hapo Edi. Natamani nikutie kwenye pikipiki ukaone container yangu iko hapo. Kila saa nateremka bandarini. Tazani mimi nafanya kazi bandari. Kila saa agent amefanya kunikimbia sasa kule bandarini akiniona.
Pole sana.
Asante, hata manunuzi hamna. Labda ni nguo za watoto, mtu aliyokuwa na stock wake ya zamani ndio anauza, lakini kwa sisi wengine kwa kweli huu mwaka umeshaenda vibaya. Mama Samia, naomba unione jamani. Nilikuomba Waziri Mkuu Mzee Majaliwa, naomba twende Chemba. Kisikia Chemba ni Chemba ndio hii nakwambia tena mara ya pili.
Kwa hiyo unataka kwenda Chemba?
Chemba nataka kwenda na Majaliwa Chemba.
Una kitu gani ambacho unataka kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Ni siri moyoni, nitampa mambo ambayo atayafuatilia mwenyewe, atanikubali, atanipa na mimi posho yangu. Asante yani.
Mama Sinyaa.
Mama la nguvu, mama asiogopa dudu, mama wa kujitoa muhanga ndio mimi.
Kwa hiyo unajitoa muhanga?
Mimi KK, mimi najitoa muhanga kwani nini? Mimi nampenda Mama Samia, ni mweleze hapa sawa, hapa si sawa, hapa sio sawa. Au waeke mkutano hapo, tuende tumweleze ya kwetu ya rohoni, kwa vile Kariakoo wafanyabiashara ni wanawake. Mabenki mariba, mabenki mengine mariba makubwa mpaka tunachoka, tumekuwa kama wafanyakazi wa benki, tumepauka, hata tukipaka mkorogo hatung'ai tena.
Mama Sinyaa kwa kung'aa huku.
Hapa si nimefifia marejesho.
Na nimeona una wei hapa.
Hii ndio yenyewe sasa nimeweka hii wei kiboko cha marejesho.
Kwa hiyo hii wei ni kiboko cha marejesho.
Yes, one way hiyo.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja mpaka benki hiyo inaitwa.
Watu wanasemaje kuhusiana na hii wei yako?
Wananiambia umetokea kichizi, yaani hiyo wewe umeeleweka. Wananiambia chimba tena kidogo.
Ndugu wangu hujawahi kuniangusha. Mimi napenda mtindo wa uwanja wako. Huu uwanja unaitwaje?
Sina mume.
Kwani Mama Sinya, wewe unatafuta mume?
Siwataki nao, wamekuwa kama kikoba vile, wamekuwa na ganda, yani wamekuwa tena hawaeleweki, wanataka kubebwa. Nani, nani ambebe mtoto wa mwenzie?
Wanaume hao.
Akabebwa na mamake huko.
Kwa hiyo wanaume wanajibebisha.
Wanajibebisha nini nini wakikuona. Bibi Bonge, lele lele, we yako nzuri, sijui nini, karibu. Karibu Serengeti Lite 1500. Nunua NS. Takuelewa kidogo.
Kidogo. Hatari na nusu. Maana Mama Sinya ni mama wa vituko sana, lakini ni mama mmoja ambaye anajiamini kinoma noma.
Edi, hebu mwambie Makonda namtafuta. Kuna jambo linaniuma roho, yeye ndo atalitatua kwa vile kauzu kama mimi.
Kwa hiyo unamtafuta Makonda sasa.
Vibaya mno, kuna mipango mizima ya kwake ya kutatua. Kwanza mji ulikuwa umepoa, sasa hivi umeanza yani ndio umeanza kundindemuka. Lakini sasa utanikimpa hilo.
Unataka kumpa nini Makonda?
Siri yangu, siri yangu, watu wanataka kutamba mjini.
Wewe una mazito ya kuongea na Makonda.
Mbaya sana. Nimeshaenda mpaka pale kwake mara mbili getini, wazilinzi wananiletea kauzibe nini nini. Kapotea tu.
Lakini unatamani ukutane naye na uzungumze naye.
Yaani kwa hamu zote, yani kama ikiwezekana nitafute Januari. Sasa hivi naenda kurenew
Moshi.
Moshi na huo mzigo huko nika ufanyie manuva utoke haraka.
Wewe unaenda kufanya manuva Moshi, mzigo utoke haraka.
Naenda kuambia mababu zangu wanakaa wanaita miungu, mfanyieni mjukuu mwepesi, mjukuu atapotea huyu, fanyeni mambo. Sasa hiyo hiyo ajenti anaita, mama, niweke store gani mali?
Kwa hiyo Mama Sinya unanyunyiza kama sako.
Ndo zangu mimi.
Serious.
Si lazima uende kwenye mizimu babu.
Kwa hiyo unaenda Moshi, kumbe Wachaga wengi huwa mnaenda Moshi mwisho wa mwaka kwa ajili ya kwenda kulinyu mambo.
Kuweka mambo sawa, kuomba mizimu kama kuna mahali ulikosea mwaka huu, mwaka ukae sawa. Si unaona mzigo miezi mzima utaacha kwenda kunyunyiza kweli? Na marejesho yanavyotesa ako mapema tu.
Kwani wewe ushawahi kuchukuliwa vyombo kwa ajili ya marejesho?
Ile kausha damu usiongee, ni mdundo uliondoka ule, ile system ile da da da. Sinaga tena kusikiliza Mwamposa, aliondoka yule mziki.
Ilikuwaje?
Mambo ya kausha damu Edi, sikujua.
Kwa hiyo mzigo ukaondoka.
Mziki uliondoka ndugu yangu Edi, usinikumbushe nitalia. Nitalia Edi, ile redio nilikuwa naipenda.
Pole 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 pole. Usilie.
Usinikumbushe hilo neno.
Lakini sasa naona una furaha. Inaonekana kama kuna mkwe amekuja, mwanao anakwenda kuolewa.
Hey, watatutia gundu babu, acha nkale mari yangu mwenyewe na ndugu zangu.
Jamila akaleta mume, kaja kumtambulisha kwako.
Mapema tu. Mapema ndio naenda kula pose. Kunyanyasika kwa kweli. Kwenye dunia leo hamna mtu mwanamke anataka kunyanyasika. Ndio maana unakuta wale wanayeng'ang'ania kwa mwanaume ndio hao wanakuja kuuliwa, kuchinjana nini, hamna mtu anataka.
Lakini unasema kwamba kwenye mahusiano ya mke na mume kutakuwa, yani sasa hivi uaminifu hakuna kabisa. Utakuta mume anachepuka na mke anachepuka. Hii ni kwa nini nayo?
Hiyo inakuwa ni ujinga katika ushindani. Umenielewa eh? Kwa haya maradhi yaliyoko sasa hivi hakutakiwi kuchepuka. Kuna vijana wadogo kama Kisambapa wameenda kuzaa na watu wazima. Umenielewa? Kama kuletewa matatizo huyo hapo. Huyo hapo ndo kaenda kuzaa na mama mtu mzima. Anapigwa, anateswa mpaka anakuwa mbaya.
Vijana wameingia kwenye mahusiano na watu wazima na kupigwa wanapigwa.
Njaa hizo sasa zinawaponza.
Wadhani kwa nini vijana wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao wamewazidi umri?
Hawataki kufanya kazi kaka Edi. Wanabweteka bwe. Taka endeshe gari nzuri, alale ndani ya AC mpulize.
Kazi hataki.
Hataki kazi.
Ushauri wako ni nini kwa vijana wa namna hiyo?
Fanyeni kazi wadogo zangu, pesa ipo inatafutwa. Usikubali kwenda kukaa kwa mwanamke mtu mzima akunyanyase, kwa ajili eti utakufanya kazi. Fanya kazi, hela iko. Mi unaniona mpaka Kariakoo nabeba box kichwani. Watu wanashangaa, wanayenijua wanaona kawaida. Kwa vile najua natafuta maisha. Ndio hivyo unaona sasa naenda kijijini sasa kula kile nilichokitafuta mwaka mzima.
Wengi wanajiuliza, unadhani ni kwa nini wanawake wanapokuwa wamepata nafasi huwa baadhi yao wanawadharau wanaume wao?
Itakuwa huyo mtu labda hakumpenda huyo mtu kutoka rohoni. Lakini kama mume wako umempenda kutoka moyoni, umepata nafasi, huwezi kumnyanyasa mume wako. Na ipo kuna baadhi ya wanawake wamekuwa wa mawaziri manani sasa hivi wananyanyasa wabunge, wananyanyasa ume zao. Lakini nawaomba msifanye hivyo. Hata kama mwanaume alikukosea, usimlipize kisasi. Kisasi ni juu ya Mungu. Vile Mungu anamuonesha kuwa huyu mke pia anaweza. Kwa hiyo muendeleze upendo nyumbani, msishindane.
Nikikuuliza sasa hivi, kwa nini sasa zile uliniambia kwamba unamtafuta Makonda na tunajua kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Uteuzi wa taifa CCM ulimteua Makonda kuwa mwenezi wa chama. Wewe uliipokeaje?
Mimi nilipokea sawa, kwa vile mji ulikuwa umepoa. Makonda haogopi. Makonda ni jembe. Makonda ni kichwa. Makonda yuko kama mimi, yani haogopi kitu yani, umeelewa? Yani hakuna kitu kama kuwa jasiri. Mungu akunyime vote lakini akupe ujasiri. Ujasiri kitu kizuri sana.
Unataka kuniambia Makonda ni jasiri?
Vibaya mno yule kaka wewe. Wewe unamuonaje kwani wewe? Wewe unamuonaje Makonda? Jasiri sana.
Na ukisema jembe una maana gani?
Jembe ni mtu ambaye anajua kitu anachokifanya, ni mtu anapigania chama chake. Umeelewa? Ni mtu ukimwambia kitu hichi fuatilia, atafuatilia, lakini wengine wamekaa wafuatilii. Wanakupotezea muda, unazidi tunaumia sisi watu wa chini jamani. Mtuonage na nyewe wakubwa viongozi mnaangalia tu watu wa juu, wa chini ndo tuna madini. Watu wa chini ndo tuna madini ya kweli.
Kwenye chama chako cha Mapinduzi CCM, kama unapita uteuzi, unadhani ni nafasi gani ambayo inakufaa wewe unaweza kwenda kuisemea vizuri?
Ya pechalolo.
Pechalolo na maana gani?
Kuongea ni kudamshi damshi, ku pushi pushi mambo nini, unajua mambo ya jukwaa ile anataka watu waongeaji nini, ukifika oye oye bibi bonge nini, watu wananikubali, nakubalika, nachokubali Tanzania nakubalika Tanzania nzima.
Mama Sinya.
Mama Bonge, bibi Bonge, njoo tu, watu wananiomba uje basi na kwetu, mbona hatukuoni? Naambia nitakuja.
Wapi huko tena?
Mikoani huko wananiomba niende.
Kwa siku unaweza kupokea DM ngapi kwenye simu yako tangia uwe maarufu?
Nyingi mpaka na zingine sipokei tena. Mtu anakuambia basi uje huku kwetu Morogoro, mara uje Mwanza, tunaomba uje Mwanza jamani tukuone, mara uje Kigoma, mara uje Tanga. Naambia jamani mimi si mwanasiasa, mimi ni mfanyabiashara, nilitoa kero yangu tu. Mama tumekupenda uje mpaka Ulaya. Kama Ulaya wananitumia mpaka pesa.
Kabisa.
Pesa nimetumiwa sana Ulaya kama dola hata 2000. Wanasema tunataka wanawake kama wewe jasiri. Sio jasiri, ni kuondoa woga. Kwani kwa nini muogope mwanadamu mwenzio?
Hivi kiukweli kabisa Mama Bonge, hebu niambie bila kunidanganya. DM huwa unazisoma au unazisikiliza?
Nasoma saa nyingine kama niko sina stress. Nasoma, na wajibu, nasikiliza. Unakuta watoto wengine washenzi, vijana wengine washenzi Bibi Bonge nakutaka.
wanasema
Nikamwambia jamani mimi mbona sitaki mwanaume.
Kwenye DM.
Umri umeenda jamani wanangu, mi bibi.
Kwa hiyo watu wanaingia DM, wengine wanakuja kutongoza.
Ndio, hawa ni wengine wana tabia mbaya sana. Mwingine anaingia DM anakutukana. Wewe huwezi kunitukana mimi, hunijui. Choice yangu mimi, mimi mtu wa watu. Ukitaka kujua mtu wa watu njoo Kariakoo, uliza mimi mtu wa watu.
Ni wasanii gani wa Bongo Movie ambao unawapenda wewe?
Bongo Movie ni hawa sinema. Wolper ni ndugu yangu, Wolper nampenda. Nampenda sana Wolper kwa kweli. Na alivyojuzaa nimependa.
Nimempenda mwanangu kaingia kuwa mama. Sasa ndo starehe ale sasa.
Ni kitu gani ambacho wewe ukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Kitu sikipendi mtu kuzurura na mtoto wake, kufatana na mtoto kwenye maisha ya mtoto, mtu kuposti watoto, unamuuza, unafanyaje? Yeye afanye yako na wewe fanya yako. Kuongozana ongozana na watoto mara kila saa. Sipendi kwa kweli.
Starehe yako kubwa sana Mama Sinyaa ni nini?
Zamani nilikuwa nakunywa pombe. Nilivyougua sukari, mimi na starehe yangu nikae nyumbani, nipike, nile na wajukuu wangu, watoto wa jirani wananipenda. Basi nikipika chakula nikae nao nile.
Kwa siku huwa unavaa nguo ngapi Mama Sinyaa?
Kwa siku ni kwa vile niko hapa dukani navaa moja. Kitoka nyumbani naoga, namaliza navaa night dress, nachemsha machakula yangu ya sukari makabichi kabichi nakula kama nawapikia wale wajukuu wanakula basi.
Kwani una wajukuu wangapi?
Wajukuu nao wengi pale mtaani, suli wao na hawakuja tu ile siku ile, nao wengi sana.
Kwa maana ya watoto wa majirani.
Wanani ndo walionikatia jina la Bibi Bonge, Bibi Bonge.
Huwa unapenda staili gani ya kunyoa? Na hiyo ulionyoa inaitwaje?
Yaani hii ndo nanyoaga upara, lakini sasa juzi nilivyoenda saluni wakaniambia ngoja tuongeze material, ndo wakaniweka hii way.
Hii way. Inaitwaje hii way?
One way mpaka kukopa.
Kwani way mpaka kukopa? Bana Mama Sinyaa, mama mwenye vituko vingi anayepatikana Kariakoo kwenye duka lake ambalo liko mtaa wa Jangwani. Ukiuliza kwa Mama Bonge umefika. Labda utuambie kitu ambacho hatukijui kabisa kuhusiana na wewe.
Kitu gani hadi?
Yaani ambacho sisi mashabiki zako na mashabiki zako kupitia Global TV hawakijui, lakini watamani waambie leo.
Mashabiki zangu wa Global TV nawapenda sana, nawapenda. Mimi ukiniona huko Insta, ukiniona huko Tikotiko, mimi sio malaya.
Tikotiko ni wapi?
TikTok huko sijui ndio Tikotiko huko. Mimi ni mama mmoja mchangamfu, nacheka na kila mtu. Sinaga mambo ya kuringa ya ajabu ajabu, hapana. Mimi ni mtu nafurahi na kila mtu, wanaonijua anajua kwamba mimi nafurahi na kila mtu. Simdharau mtu na sipendi kumdharau. Ukinidharau mimi utanikuta kwenye anga zangu, mimi nakupa tu. Mimi kwa vile siogopi mtu.
Eti muulize Mama Sinyaa kwa siku anakula mara ngapi? Mbona kanenepa sana?
Sili kama toka asubuhi sili, si nimekwambia, si unaona nilivyoharibika uso. Sukari iko juu toka juzi, iko 28, 23, leo nimepima iko 19. Kwa hiyo hata chakula sili, nikila maji natapika, nikila nini natapika, nahisi kama naoma. Hivi nilikuwa umekuja, natoka naenda hospitali kupima malaria.
Pole sana.
Asante jamani, nawapenda wana Insta Global TV, nawapenda kwa kupenda kunitafuta. Nawapenda watu wote, mniombee nipone sukari. Anayenitukana asinitukane, mimi ni mama mzuri, niko ukinichokoza mimi sichokezeki.
Uko strong.
Strong, polisi wenyewe wanajua niko strong. Strong. Kiniletea za kuleta mimi nakuletea za kuleta pia.
Tuma salamu kwa watu watatu Moshi kwamba unakwenda.
Hey, natuma kwa salamu kwa rafiki yangu Jamila. Jamila mama, Jamila huyo, Jamila jina la mtoto wangu, nakuja Jamila, nakuja. Nakuja tufurahi. Natuma salamu kwa kakaangu Hilari akiwa hapo Rau, nakupenda kakaangu, nakuja. Natuma salamu kwa mdogo wangu K yuko Mwanza, roho yangu. Mdogo wangu, Mungu akubariki unaponishika mkono, Mungu akuongezee. Sina cha kukulipa K, Mungu ndo atakulipa. Mwanadamu anakuwa ni mtu muongo, Mungu ndo anajua upendo wangu kutoka kwako. Kengine nawachukia wote mliopita kwenye mikono yangu, leo mnajitia mnazo, mwende huko. Maisha ni kifo tu.
Bana, naitwa Mama Sinyaa, mimi naitwa Gabi Mtanzania, na hii ni kona ya mtaa ambapo leo nimetembelea mtaa wa Jangwani anapopatikana kwenye duka lake kubwa kabisa. Mimi ni Gabi na nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master, ndio amesababisha hii picha ambayo imesimama. Siku nyingine, wakati mwingine, kipindi kingine utapata madini mengine. Hii ni Global TV. Gabi na Mama Sinyaa tunasema kwa heri.
Tunawapenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 076634.